Chakula cha daku kinaliwa wakati wa as-sahar. Tukijalia kwamba usiku una masaa 9, ugawe katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza kutoka kuzama jua mpaka masaa 3 mathalan, hii ni thuluthi ya kwanza ya usiku. Kutoka kipindi cha pili kinaanza mathalan kitakuwa ni saa 4 mpaka saa 4, 5, 6, hiki ni kipindi cha, tujalie kwamba jua limezama mathalan saa 1, kutoka saa 1, saa 2, saa 3, hii ni thuluthi ya kwanza. Saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, hii ni thuluthi ya pili. Saa 7, saa 8, saa 9, hii ni thuluthi ya tatu. Kwa maana ikiingia saa 10 tu alfajiri nayo imeingia. Huu ni mfano. Kwa hii thuluthi ya mwisho hii ndio inaitwa sahar. Thuluthi ya mwisho inaitwa as-sahar, ndio wakati wa kula daku. Kwa hiyo wewe ukiamka saa 5 au saa 6 wasema wala daku, hapo hakuna daku. Hiki ni chakula cha usiku tu unakula wewe kama vyakula vingine. Nimejaribu kuwaletea mfano huo wa karibu mfahamu. Sasa hivi wewe piga mahesabu tu, jua lazama saa ngapi na linachomoza saa ngapi. Kama usiku una masaa 11 au masaa 12, basi gawa theluthi zake. Theluthi ya kwanza masaa 4, theluthi ya pili masaa 4, theluthi ya tatu masaa 4. Ile theluthi ya mwisho ile ndio inaitwa as-sahar. Kwa hiyo wakati ule pale unatakiwa wewe ule chakula. Kwa hiyo wewe subiri mpaka wakati wa mwisho kabla hujakwenda katika salatu alfajiri. Adhana ya kwanza ikiadhiniwa bado ni usiku. Kwa hiyo kabla haijaingia adhana ya pili, kipindi cha adhana ya kwanza mpaka kufika kwenye adhana ya pili, ule ndio wakati wa kula daku. Kwa hiyo vile vigoma vinavyopigwa na watoto mitaani saa 3 saa 4 kwamba tulikuwa mshakula daku, ule ni upuuzi tu ambao wameongeza katika Ramadhani, wamerithi si kutoka wapi. Lakini daku kama katika wakati wa sasa, basi tuweze kuanzia kwamba daku itaanza saa 9, saa 10 au saa 8, saa 9, saa 10. Huo ndio wakati wa kula daku. Utaamka, utakula kile utakachoweza.